Bwana, ulikuwa ukishuhudia kipindi maalum kabisa cha kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Nilikuwa na mchambuzi mwenzangu hapa Godfrey Mchungu
Mimi nipo mimi si mchambuzi.
ambao bwana umeshuhudia mengi, lakini leo alikuwa pale Mbeya. Tulikuwa tukishuhudia kampeni ya mama alikuwa Mbeya.
Mama.
Mama alikuwa Mbeya.
Lakini huyu ni mchambuzi.
Huyu ni mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Funga kwanza. Hebu nikuulize, kwa nini sasa hivi tunaona ni kama mbingu na dunia, si ndio? Mbingu na nchi au mbingu na dunia, hatuoni ule ushindani kama 2015 na 2020, hatuoni ushindani ule.
Na 20.
Yaani tunaona ni kama kabisa kwamba hiki kitu, mbona kampeni zinaonekana za upande mmoja tu? Shida ni nini?
Shida ipo wazi, kila chama kina uzoefu wake kwenye mfumo wa kisiasa. Chama cha Mapinduzi kina uzoefu wake, Chadema kina uzoefu wake, ACT kina uzoefu wake. Kwa hiyo uzoefu wa chama kimoja ukitoka, uzoefu wa upande mwingine unakuwa hauwepo. Kwa hiyo kwa hali jinsi ilivyo ni kwamba uzoefu maana yake siasa ni umri.
Uzoefu wa namna gani?
Siasa ni umri.
Labda nikurudishe nyuma, kipindi cha Mkapa akiingia madarakani, chama kimoja kilikuwa na uzoefu nani CCM, lakini NCCR Mageuzi ikiwa imeingia, lakini ilikuwa na ushindani mkubwa sana, haukuwa na uzoefu wa muda mrefu.
Sawa.
Baada ya hapo ikawa ni Chadema, lakini ikawepo CUF. Sio kwamba vilikuwa na umri mkubwa, kwa sababu ukiangalia tutaje Chauma,
ACT.
ACT, sio kwamba hawana uzoefu, ni watu ambao, sikiliza, ngoja subiri, ni watu ambao wametoka kwenye koti jeusi kuingia kwenye koti jeupe, mwendelezo ni ule ule, si umenielewa?
Hapo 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 hapo. Yeah.
Sasa unaposema kwamba uzoefu, hawa wote ni wazoefu.
Okay, ngoja kwanza. Turudi kwanza mwaka 95. Tunazungumzia NCCR Mageuzi. Imetoka kuanzishwa miaka mitatu. Uchaguzi wa kwanza mwaka imeanzishwa 92, 95 uchaguzi wa kwanza. Okay, NCCR ilikuwa na nani kipindi kile? Swala kwanza kujiuliza.
Ehe, sawa, ilikuwa na Mrema.
Lazima ujiulize. Na mwanasiasa maarufu mashuhuri.
Ehe.
Okay, mkongwe.
Kongo.
Twende Chadema ya mwaka 2015.
Ehe.
Chadema ilikuwa na nani kipindi kile?
Ehe.
Nazungumzia Hayati Lowassa. Si ndio mwanasiasa mashuhuri?
Ehe. Ah, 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 ah. Ukimsemea Lowassa bado si mtu aliyekuwa anasimama zaidi, sio mtu alikuwa anasimama zaidi. Tuseme mfano kama sasa hivi hakuna mtu ambaye si mkongwe na mwenye nguvu ya ushawishi wa kuongea kama Zitto Kabwe, kwa sababu hata ukisema kwa wanasiasa waliopo ndani ya CCM wanaosimama sasa hivi, nani anayemzidi Zitto Kabwe kwenye siasa?
Kuja kufanya nini?
Kwenye siasa, kwenye jamvi la siasa, kwenye muhadhara wa kisiasa.
Sasa nakuelewa.
Ninachokisemea mimi, Mwalimu sio mtoto kwenye siasa, ni wa muda mrefu na amekuwa makamu kawa nani akiwa exactly miaka hiyo, lakini bado ana uwezo na ana nguvu na ana uzoefu.
Mgombea mwenza.
Uzoefu ukiuangalia wa kuanzishwa chama Chauma hakijaanza leo.
Okay, hii nataka niseme hivi.
Nisikilize basi kwanza. Chauma hakijaanzishwa leo, kimeanzishwa miaka mingi. Hawa wamebadilika tu kutoka kwenye koti jeusi kwenda kwenye koti jeupe,
Ndio.
lakini ni wale wale. Huwezi kusema kwamba nyoka wa Kibaigwa ukimchukua nyoka wa Tunduma, chatu yule na huyu chatu huyu, akasema kwamba huku hataweza kuwa chatu kwa sababu huyu ni wa Tunduma, huyu ni wa wapi? Si umenielewa? Hoja mimi ambayo ningeweza kukuelewa, swala si uchanga wa chama, ni wao kujipanga.
Yaani vyote vinaenda kwa pamoja.
Hebu ngoja nikuulize, Mwalimu ana uchanga gani kwenye siasa?
Sasa okay.
Chama alicho.
Umezungumza vizuri. Siasa umezungumza vizuri.
Chama sio kidogo. Ehe.
Labda mimi nitoe hoja yangu, si ndio?
Ehe.
Siasa huwa haziamuliwi tu na mgombea kuwa maarufu au kuwa mkongwe. Sawa eh? Naposema siasa ni umri na include mambo mengi. Umeelewa eh? Cha kwanza, upo kuna jukwaa gani la kisiasa ambalo unafanyia?
Ehe.
Cha pili, huyu mwanasiasa husika ana umaarufu kiasi gani? Amejengwa kiasi gani? Cha tatu, huyu mwanasiasa husika ana mtandao wapi, ana mtandao mkubwa vipi kwenye chama husika? Yaani yote hiyo ndio inadetermine ushindi. Sawa. Kwa hiyo naomba nimalizie.
Nikusaidie kitu kidogo sana. Ngoja nikusaidie kitu kidogo sana.
Marehemu Mkapa anaingia madarakani akitoka kwenye Wizara ya Sayansi na Teknolojia, akiwa balozi wakati ule, hakuwa na umaarufu, hakuwa na umaarufu. Ukija kuangalia JK pia na halikadhalika, naye hakuwa na umaarufu kama wanasiasa wengine ambao walishai kuonja, hakuwa na umaarufu. Marehemu Magufuli hakuwa na umaarufu mkubwa, unanielewa, kwenye siasa. Unajua kwenye siasa ni watu ambao obviously wapo wanapanda na wanaonekana miaka nenda rudi, si ndivyo? Ni kama alivyokuwa kina Lowassa na nani. Sasa mimi ninachokisemea kwamba nafikiri ni kufika pahala kuona sawa.
Sasa hiyo ndio inaendaga.
Kabla ya kuanza sasa.
Chana.